Umurage TV.
Kuamkia leo ilikuwa ni siku ya kwanza, ni tarehe 2 za mwezi huyu wa mnane ambayo tunao. Imesikilikana kwamba Wamaimai wamejipenyeza ndani ya vijiji vya Kakenge kutaka kuiba ng'ombe za wakaaji. Habari munazo kwa saa hizi, bwana shefu wa Kakenge?
Nashukuru bwana journaliste, kama vile unavyouliza kweli. Usiku wa jana tarehe 2 mwezi huu wa 8, Maimai wamejipenyeza katika vijiji mbili ya Kakenge, kijiji ya Rudabagiza na kijiji ya Sinai. Kisha kujipenyeza hapo, vijana walikuwa macho, wakawaona wakianza kutosha ng'ombe ndani ya lupango zao. Hapo wakawafyatulia masasi na kupiga adui hizo maimai ine zikabaki hapo zikakufa.
Ilikuwa muda wa saa ngapi wakati mliposikia masasi? Ilikuwa saa ngapi za usiku?
Hawa maimai walikuja saa 4:40 za usiku kushambulia raia na kupora mali zao.
Sasa mnawazia kwamba hawa Maimai wametokea ngambo za wapi?
Wamaji maji hao walikuwa wanatokea sehemu za Mtambala, kwani asubuhi wa vijana walienda wakiangalia nafasi walipita, wakaona wamejielekeza sehemu ya Mtambala.
Ndiyo, kwa leo sasa jeshi la taifa halipatikane hapo ngambo za Kakenge.
Jeshi linapatikana hapo, lakini halifuatilie na halisaidie chochote kwa raia.
Wakati mliposikia masasi hayo asubuhi, nini ambao mmeambia jeshi la taifa ambalo linapatikana pa Kakenge na nini ambao wamewajibu wanajeshi ambao wanapatikana hapo?
Mimi binafsi kwa ngambo yangu, habari za majimaji kama wamepanda kwa kupora ng'ombe za raia na kushambulia raia, habari hizo nimezipata mchana, nikapita nikaambia kiongozi wa majeshi ambayo yuko hapa, nikamjulisha ile habari na kumwambia kama kweli hiyo ni habari ya kweli kama maimai zimeisha ingia katika eneo la Kakenge, na nikamwambia kama inawezekana, kama wanasema kama wameingia sehemu ya defense ya kwao ndio kwenyewe wanapita. Yeye aliniambia kama atafuatilia habari hizo, atatumika kazi yake, kama watakuya atafanya intervention, lakini jinsi walikuya mimi nilimjulisha, lakini hakufanya chochote. Hata kwa leo hakuniuliza chochote asubuhi.
Ndiyo, hamkujaribu kuambia hata mkuu wa jeshi ambaye anapatikana pa Minembwe, yaani jenerali ambaye anaongoza jeshi pa Minembwe?
Nimemtafutisha kwenye simu sikupata, lakini nimepata S2 wa brigade, nikamjulisha habari hiyo, akaniambia kama watafuatilia. Na hii mchana ya leo hivi tunaongea, anapatikana hapa kwa defense ya Kakenge, amekuja kufuatilia mambo haya.
Ndiyo, kuna zingine habari ambazo zimepitikana ndani ya juma hii ambayo imepita ikisema kwamba wanajeshi ambao wanapatikana pa Kakenge wanaendelea kula mali na vyakula na mashamba ya raia pa Kakenge. Hali hiyo iko namna gani, chef?
Hali hiyo ni hali mbovu sana, raia wanateseka. Hiyo majeshi mimi niliripotia kwa general kama wa askari wake wanamaliza mashamba ya raia, lakini hata leo suluhisho haijapatikana, wanaendelea tu kukula hiyo mashamba. Hata kuna hata mali za raia makondolo 12 nazo walizikula, na ripoti hiyo nilimupa, lakini yote haiyapata suluhisho.
Sasa kwa leo usalama ambao mnao ni munaona usalama wa Kakenge ukoje?
Usalama wa Kakenge hauko kabisa, umezorota kama vile unavyosikia. Wa maji maji unasikia wanajipenyeza, waaskari ambao wangelinda raia na kulinda mali zao nao wanatutesa vile vile, unasikia hali ya usalama ni mbovu kabisa, tunateseka.
Ndiyo, hamuone kama vita ambavyo imepitikana pa Minembwe mwezi huyu ambayo unapita, hamuone kwamba vita hivyo imetokea pa Kakenge?
Wakati wameshambulia jeshi la FARDC ambalo linapatikana hapo. Hamuone kama hii vita tena inaweza ikatokee ngambo za huko?
Kwanza mimi sikukuwa najua kama tunaweza tukafikisha muda huu wa kujazuka vita tena, lakini mambo yenyewe iko napitika Kakenge inaonesha sura tu ya kuleta vita pale Kakenge. Kama hakupatikane suluhisho ya mbio mbio, vita itazuka tena.
Munaomba nini sasa? Ujumbe wenu munaomba nini serikali ya Kongo hata na Umoja wa Kimataifa?
Ujumbe wa raia wa Kakenge na mimi shefu binafsi, tunaomba ngazi husika za serikali kusaidia na kutafuta suluhisho haraka iwezekanavyo. Kama inawezekana, jeshi ambazo ziko hapa haziko jeshi za kulinda raia, wanaweza wakazibadilisha, wanatupa jeshi zingine kama vile tulivyoomba. Hata MONUSCO vile vile nayo tunaiomba raporo ambayo tuliwapa waitie, waiangalie jinsi wanaweza wakaturepondre kwa ile mawazo yetu ambayo tuliwapa. Asante.
Asante, tunamaliza tukikushukuru pia na sie utuambie na majina yako.
Nami pia namaliza nikiwashukuru kwa yale ambayo mnatuuliza. Kwa jina ni Mwami Rutaganda wa eneo la Kakenge.
Asante.
Asante.
Umurage TV.